بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala, tunakianza kitabu chetu hichi kinachoitwa Adabu Zafaf, adabu za harusi. Na wako ambao wanasema kwamba wanaweza ukaita kwa kuitia fatha za azafaf zayo, kuitia fatha, na vile vile unaweza ukaitia azifaf, kwa maana unaweza ukasema adabu zafaf au adabu zifaf, adabu za harusi. Na kitabu chetu hichi Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, tukianza mwanzo kabisa tutakuta kuna muqaddima, hadhihi tab'atun jadida, ambao mukaddima huu ameelezea kitabu namna kilivyo, na ndani yake pia kuna radi ya kumradi Ismail al-Ansari, ambao sisi mukaddima huo hatutosoma. Mukaddima huo hatutosoma, ambao Sheikh amerefusha sana, ila tukimaliza kitabu mtu ambaye anataka kuyajua hayo tunaweza tukamsaidia katika kuweza kuyajua hayo. Huu ni mukaddima ambao hasa alikuwa akieleza kadhia ambayo ilikuwa ipo ya huyo shekhe pamoja vile vile na mwingine katika shekhe ambaye amemtaja vile vile alikuja kumuuliza swali na masala mengine. Kwa hiyo mukaddima huwa akarefusha maelezo mengi sana Sheikh Al-Albani alayhi rahmatu min Allah, ambao mukaddima huwa tutasoma. Kadhalika ukimaliza mukaddima huo kuna mukaddimatu tab'atu thalitha, pia mukaddima huo hatutasoma. Mukaddimatu tab'atu thalitha hatutousoma. Kisha kuna mukaddimatu tab'atu thaniya pia hatutosoma. Kisha kuna mukaddimatu tab'atu alula biqalami Sheikh Fadilatu Sheikh Muhibbuddin Al-Khatib pia tutasoma. Kisha ndio kuna bismillahir rahmanir rahim. Sijui mmepaona hapo bismillahir rahmanir rahim, ambao ni muqaddimatul kitabi huo wenyewe sasa ndio ambao tunausoma. Na hiyo mukaddima ambayo ilikuwa tujaisoma, tukimaliza kitabu mtu akitaka kwamba kuifahamu pia hakuna shaka katika hilo, lakini hatuwezi tukasoma mukaddima hiyo kwa sababu mtu anawezekana hichi kitabu pia asikifahamu akaona kwamba mbona kitabu kimeanza na kupigana radi na kadha na vitu kama hivyo. Umefahamu? Na sisi lengo letu ni kusoma kitabu. Kwa hiyo kitabu hasa kinaanza ukurasa nambari 57. Kitabu kinaanza ukurasa nambari 57. Hebu hii chapa nyeupe nataka nione nambari 57 au nambari ngapi? Ha? Hapo navuka mukaddima tabatu thani unavuka, ula unavuka, Yani kwa maana hapa ndio mwanzo wa kitabu 89 au wengine 89. Unafahamu 89. Kwa sababu huo mukaddima huo wa mwanzo amerefusha sana shekhe, kwa sababu vile vile alikuwa akielezea kadhia ya Ismail al-Ansar na namna alivyomwandikia radi kumjibu, na yeye akarejesha na maelezo hivyo hivyo. Kwa hiyo akarefusha maelezo mengi sana ambayo pia ni masala ya kielimu, anahitaji kwamba mtu vile vile kuyafahamu, na ndio maana shekhe akayaleta katika kitabu chake hicho. Baadaye akaleta mukaddima wa pili na mukaddima wa tatu na mukaddima wa mwanzo, tumefahamu. Kisha ndio tunaingia muqaddimatul kitab. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Alhamdulillahi alqail, shukran zote anastahili kushukuriwa Allah, alqail ambaye alikuwa amesema fi mahkami kitabihi, katika mahkama ya kitabu chake, katika hukumu za kitabu chake. Wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake zinazoonyesha kuwepo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kukumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu azwaja, ni kukumbieni wake, litaskunu ilaiha, ili nyinyi mupate utulivu kwa hawa wake, kwa maana wanaume wapate utulivu kupitia wake, na maana mwanamume anaoa apate utulivu kwa kupitia mke wake. Kwa hiyo mtu akiwa ameoa kisha hajapata utulivu, ina maana bado lengo la ndoa hajalifikia. Tumefahamu? Na ndio maana mtu anatakana kwamba tulizane wakati anapochagua mke, kwa sababu unaoa upate utulivu, kama vile ambavyo mwanamke naye anaolewa apate utulivu kwa mume wake. Sasa ndoa, kila mmoja anastahiki amtulize mwenzake. Mume anastahiki amtulize mke, na mke anatakana amtulize mume. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah kajalia baina yenu mapenzi ya kweli. Mawadda bimaana mahabbatun safia, mapenzi ambayo kwa safi kabisa katika ndoa yanapatikana. Sasa mume anatakana mpende kweli mke wake, na mke anatakana mpende kweli mume wake, sio kwamba seme ndo wazazi tu wamelazimisha kwamba mimi ndo nishaolewa au ndo wamenitafutia huyu mke ndo shaoa. La, bali inatakana kwamba mtu kila mmoja awe na mapenzi ya kweli kwa mwenzake, kwa sababu Allah amejalia baina na ndoa mapenzi ya kweli, wa rahma, na huruma. Wassalatu wassalam, hiyo ni surati Rum aya nambari 21. Wassalatu wassalam ala nabiyihi, sala na salamu ziwe kwa mtume wake Muhammad, alladhi warada anhu, mtume ambaye Muhammad ambaye warada anhu, pamekuja kwake fima thabata min hadithi, katika yale ambayo yaliokuwa yamethibiti katika hadithi zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tazawwaju alwaduda alwaluda, oweni wanawake alwaduda, wenye mapenzi, alwaluda tena wenye kuzaa sana. Kwa hiyo alwaluda ndo ile wajaala bainakum mawaddata wa rahma, wenye mapenzi ya kweli kabisa, alwaluda tena wenye kuzaa sana. Na hizi ni sifa mbili, watu wengi wanakuwa wazizingatii sifa hizi, lakini sifa ambazo zilizokuwa muhimu sana katika maisha ya ndoa kuzizingatia. Wengi wa watu wanazingatia kwamba je, huyu mwanamke ni mzuri, yani nafsi yangu imevutika naye, nafsi yangu imegonga, nafsi yangu imefika pale. Kwa hiyo mtu anavutika na hilo, lakini haangalii kuangalia ile alwaluda ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amezungumza, wala haangalii alwaluda ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumza. Sasa hii ni kitu muhimu sana ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekiashiria. Na vipi utajua kwamba huyu mwanamke alwaduda alwaluda? Kwa kuiangalia ile familia. Je, hii familia ina mapenzi kiasi gani? Je, hii familia inazaana kiasi gani? Kwa hiyo kwa kuangalia ile familia na ule mzunguko wa familia ndio utajua kwamba hawa watu wana tabia nzuri, hawa watu kweli mtu akioa kwao anathaminiwa, anajaliwa, anapendwa.
Mke anampenda mume na watu wa mke wanampenda mume na kila mmoja anampenda yule mume. Sio kwamba umeoa lakini kwamba tena wewe unakuwa upendezi katika ile familia, jambo ambalo kwa sio la sawa. Fa inni mukathirun bikum al-anbiya yawm al-qiyama, kwa hakika mimi ni mwenye kujifakharisha, kwa maana ni mwenye kujikithirisha kwa sababu yenu nyinyi, kwa manabii nitajifakharisha kwa mitume kwa wingi ambao uliopatikana kwa sababu yenu nyinyi yaum al-qiyama, siku ya kiyama. Kwa maana mtume amehimiza watu wazaane sana ili umati wake uwe mwingi siku ya kiyama, lakini kwa kupita zile taratibu ambazo mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa amezielekeza nazo, kuzaa katika hali ambayo ya afya ilikuwa ni nzuri, na kuhakikisha kwamba mume anapata afya anajijenga, na mke naye anapata afya anajijenga katika hali kama hiyo. Rawahu Ahmad, hadithi amesimulia al-Imam Ahmad bisanadin hasan, kwa mategemezi yalikuwa mazuri. Wasahahu Ibn Hibban, na hadithi akasahisha Ibn Hibban an Anas, kutoka kwa Anas. Walahu shawahidun, hadithi na ushahidi mwingi. Sayati dhikruha fil mas'ala, itakuja utaji wake katika mas'ala 19. Wa baad, na baada ya hayo, fa inna liman tazawaja, kwa hakika ana yule ambaye aliyokuwa ameoa, wa arada dukhula, na akataka kuingia biahlihi, kwa mke wake, kwa maana anataka sasa kuingia kwa mke wake akaishi naye mke wake, adaban fil islam, ana adabu anatekana azifahamu katika Uislamu. Wewe ndio shaoa, simefahamu tayari ushakabidhiwa mke au unakusudia kutaka kuoa. Je, ni adabu zipi ambazo unatakana kwamba wewe uzijue za Uislamu katika yale maisha yako ya kuishi wewe na mke wako, na yepi ambayo unatakana kwamba wewe uwe nayo? Qad dhahala anha, kwa hakika wameghafilika na adabu hizo, au jahilaha aktharu nas, au wamejinjikiwa na adabu hizo wengi wa watu, hata almutaabidina minhum, mpaka wale ambao wenye kufanya ibada miongoni mwao, kwa maana wale ambao wenye kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala na walikuwa wamejikita, wanaonekana wao katika ibada ni mstari wa mbele, basi pia wamejinjikiwa nazo tabia hizo hawazijui. Fa ahbabtu an adha fi bayaniha hadhihi risala, basi mimi nikapenda kuweka hadhihi risala fi bayaniha. Umefahamu? Ndio maana sentence somo hivi. Asema fa ahbabtu an adha, basi mimi nikapenda kuweka fi bayaniha, katika kuzibainisha nini hizo adabu, hadhihi risalata, kuweka risala hii almufida, yenye kuleta faida, bimunasabati zifafi ahadi alahiba, kwa mnasaba wa mmoja kwa mnasaba wa harusi ya mmoja katika ndugu. Mmoja katika ndugu alimfuata Sheikh Al-Albani. Katika hii mikadima iliyopita kuna maelezo mengi ambayo yameelezwa, ambayo maelezo haya katika mikadima hii, tukimaliza hichi kitabu inawezekana kwamba inakuja kusoma, kwa sababu tayari kitabu tutakashakimaliza, tena mtu akiona shida basi anaweza hata sibakie kwenye huu mikadima, sijui umefahamu. Lakini maelezo mengi, masdari ya kitabu nini, lakini kwa sababu sasa ya kutunga hichi kitabu, mmoja alikuwa na harusi yake, kwa hiyo akamuomba Sheikh Al-Albani aandike risala inazungumzia masala ya harusi. Kwa hiyo akaandika risala ambayo inafungamana na masala ya harusi, kisha ndiyo ikatawanywa ile katika harusi zake na ikawa ni yenye kufanya nini, yenye kuenea, kama vile ambavyo ilivyokuwa katika ahkamu janaiz. Umefahamu? Na watu wanakuwa wanatokezea wakawa wametoa wazo fanye kitu fulani, basi kile kitu ikafanya na yeye ikawa ni katika sadakatul jaria yake. Naam, anasema bimunasabati zifafi ahadi alahibba, kwa mnasaba wa harusi ya mmoja katika ndugu wapenzi. Anasema i'anatan lahu, kwa ajili ya kumsaidia yeye, walighairihi, na wengineo, min alikhwati almu'minin, katika ndugu waumini, ala alqiyami, juu ya kusimama, bima shara'ahu sayyidul mursalin, juu ya kusimamia yale ambayo aliwekea sheria yule bwana wa mitume wote ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rabbil alamin, kutoka Wa Mola wa viumbe wote, juu ya kusimamia yale ambayo aliyoyaweka, aliyowekea sheria yule bwana mitume wote, na yeye akipokea kutoka kwa Mola wake kuwafikishia viumbe. Waaqabtuha, na nikafuatishia mimi, waaqabtuha, na nikafuatishia bitanbihi, kwa kutolea tanbihi ala baadhi al-umur, juu ya baadhi ya mambo, kuwatolea muhimu mambo hayo, allati, mambo ambayo tahumu kulla mutazawijin, yanamhusu kila mwenye kuoa. Tahumu kulla mutazawijin, yanamhusu kila mwenye kuoa. Na Mwarabu unaweza ukamuuliza swali, anaweza mtu ukamuuliza tu swali dogo tu, hal tazawajta, akwambia la yahummuka hadha swal au hadha al-amr, halikuhusu jambo hili, salsal sualan akhar. Sijui umefahamu? Yani uliza swali jingine. Alikwambia la yahummuka, tena usiendelee, mimi kuuliza nataka nijue na kadha. Ashakwambia la yahummuka, basi maana yake halikuhusu. Sijui umefahamu? Tafuta jambo jingine. Ndio maana yake sentence hiyo. Ndio anasema allati, mambo ambayo tahumu kulla mutazawijin, mambo ambayo yanawahusu kila ambaye mwenye kuingia katika ndoa au ambaye alikuwa ameoa, mutazawiji. Waqad ibtuliya biha kathirun min azawjat, na kwa hakika wamejaribiwa nayo wengi katika wake, wamejaribiwa nayo hayo ambayo yatakuja hayo mambo mbeleni huko, ambayo mume anatakana afahamu mambo hayo, kadhalika na mke vile vile anatakana afanye nini, ayafahamu. Wamejaribiwa nayo wale wake. As'alullah ta'ala, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'a biha, anufaishe kwa risala hiyo, wa an yaj'alaha khalisatan, na ajalie kuwa na ikhlas liwajhi alkarim, kwa uso wake Allah alikuwa mkarim, kwa maana kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu huwa albarru rahim, hakika yeye Allah ni mwema na mwenye kuwalipa waja wake wema, arrahim, tena mwenye kurehemu. Waliyalam au waliyulam, na itambulikana anna adaba zafaf, kwamba adabu za ndoa kathiratun, ni nyingi sana, au adabu za harusi ni nyingi sana. Waliyulam, na ijulikane anna adaba zafafi, kwamba adabu za ndoa, au pia unaweza kusoma kwa kasra azifafi, kwamba adabu za harusi kathiratun, ni nyingi. Wa innama ya'nini minha, na kwa hakika mimi yani inani husu au kwamba inanisukuma kukusudia katika hizo, fi hadhi alujula, fi hadhi alujala, katika haraka hii, kwa sababu ametakiwa yeye na harusi ipo karibu sana, ametakiwa aandike risala hiyo na harusi ipo karibu sana. Anasema wa innama ya'nini, na kwa hakika ananikusudia mimi, minha, kupitia hizo adabu. Ya'nini maana yake huwa ananikusudia huyo ambaye alikuwa amenitaka mimi niandike, sijui umefahamu. Ananikusudia mimi minha, katika hizo adabu, fi hadhihi alujala, katika haraka hii, katika lile ambalo la kufanywa haraka, ma thabata minha, yale ambayo yalikuwa yamethibiti katika hizo adabu za harusi, fi sunnati almuhammadiyya, katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimma, katika yale mambo ambayo la majala liinkariha, hakuna nafasi ya kuyapinga kwake mambo hayo, min haithu isnadiha, katika upande wa zile sanadi zake, au muhawalati tashkiki, au mtu akajaribu kutia mashaka pia ndani yake, min jihati mabnaha, katika upande wa ule mjengeko wake. Hakuna mtu ambaye atakayekuwa anatia mashaka, wala hakuna mtu ambaye atakayepinga. Hata yakuna alqaim biha ala basira, mpaka awe yule ambaye msimamizi mwenye kusimamia hilo amesimamia ala basiratin min dini, juu ya elimu ambayo inayopatikana kutoka katika dini yake. Maanake akisimamia hilo jambo mtu anakuwa analisimamia kielimu. Maanake ile harusi yake mtu na ile ndoa yake mtu akiisimamia, anaisimamia kwa elimu. Simefahamu? Kwa hiyo hichi kitabu kinahusu sana wanandoa na wale ambao wanaokusudia kuoa. Simefahamu? Na bila shaka waliokuwa washaoa wapo na wanaokusudia kuoa pia wapo. Alikuwa hakusudii kuoa atoke katika darasa hii hakimuhusu kitabu. Haya, tunaendelea.
Wathiqatu min amrihi, na umadhubuti katika jambo lake. Wa inni, anasema na mimi kwa kiangu mimi, la arju, natarajia, an yakhtima Allahu lahu, kwamba Allah hitimishi kwake bisaadati, kwa ule utukufu, yani kwa maana hitimishe kwake kwa kupata ule utukufu katika jambo lake la ndoa. Jazaan, iwe ni malipo, iftitahihi, ya ule ufunguzi wake, hayatahu zawjia, yale maisha yake ya kindoa, bimutabaati sunna, kwa ajili ya kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa an yaj'alahu, na Allah ajalie, min ibadihi, katika waja wake, alladhina, wale ambao wasafahum, amewasifu, bi anna min qawlihim, kwa hakika miongoni mwa kauli yao ni kusema hivi: rabbana, mola wetu, hablana, tupe sisi, min azwajina, kupitia wake zetu, wa dhurriyatina, na vile vile tupe kupitia vizazi vyetu, qurrata ayun, kitulizo cha macho, waja'alna lilmuttaqina imama, na tufanye sisi kwa ajili ya wale wenye kumcha Allah kuwa ni imamu, kuwa ni viongozi. Kwa hiyo hii ni dua ambayo wale ambao walikuwa wameoa wanaomba dua hiyo mara kwa mara katika maombi yao ambao walikuwa wameomba, kama ambavyo kuja katika sura Furqan aya nambari 74. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema utawathibitikia wale ambao wenye kumcha Allah, kama qala rabbul alamin, kama ambavyo alivyosema Mola wa viumbe wote, inna lilmuttaqina fi dhilalin wa uyun, hakika wale ambao wenye kumcha Allah watakuwa katika vivuli na chemchem, wa fawakiha, na katika matunda, mimma yashtahun, katika yale ambayo wao wanayotamani na waliokuwa nafsi zao zinataka, kwa maana wanayoyataka hayo matunda wanayoyatamani wao. Wataambiwa kulu, kuleni, washrabu, na kunyweni, hanian, ni hongera, bima kuntum taamalun, kutokana na yale au kwa yale ambayo nyinyi mlokuwa mkiyafanya. Inna kadhalika najzi almuhsinin, kwa hakika sisi kadhalika, namna kama hivyo, najzi almuhsinin, tunawalipa wale ambao wenye kutenda matendo yalikuwa mazuri, wenye kutenda yale ambayo yalikuwa mazuri. Suratul Mursalat aya nambari 41 mpaka 44. Wahaka tilka aladabu, kisha shekhe akasema na hizo hapo sasa adabu, manake wahaka tilka aladabu, na hizo hapo adabu ambazo unatekana kwamba ushikamane nazo ni hizi ambazo zifuatazo.